Kuishi na mimea, kuishi na miti, Mungu alichagua si tu kwamba ituchujie hewa ya oksijeni, lakini pia iweze kuimarisha immune system yetu, nervous system yetu pamoja na hormone system.
Kipindi cha sikukuu ndio ajali nyingi hutokea, na sio kwamba magari kipindi kingine yanakuwa hayapo, magari yapo, lakini ajali nyingi zinatokea kipindi cha sikukuu kwa sababu magari yanakuwa ni mengi sana barabarani. Kwa hiyo ninakuomba sana dereva kuwa makini wapo barabarani. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Kupitia habu zetu Miracle Chai, mafuta ya mlonge, mafuta ya ng'ombe na zile za kusaidia ngozi. Mimi kuna nyingine ambazo nimesoma mimi kama mimi, lakini nyingi nimepata kwa mgeni wangu leo ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini pia anadili sana kwa upana zaidi kupitia miti shamba. Tutakwenda kuzungumza, kupiga naye story mbili tatu, lakini kuna mengi najua utajifunza leo kutoka kwake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ongozana nami nikuletee mengi mazuri. Kwa unajua we uko busy, kukupata imekuwa ni nadra kweli. Nimejaribu sana kukutafuta nikae tuongee, watu wafaidi mengi kutoka kwako, lakini imekuwa kukupata kidogo sio kiwepesi ambavyo nilikuwa nafikiria. We ni mtu ambaye unafanya mambo mengi sana pamoja na kusoma. Hongera. Natamani ujitambulishe mwenyewe majina yako, wewe ni nani, unafanya nini, unasoma nini, kwa sababu unakwenda kugraduate hivi karibuni. Natamani wakusikie. Karibu baba.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Mapalala. Mimi ni mchungaji na askofu wa makanisa ya Pentecost Restoration Church hapa Mwanza, kanda ya Ziwa. Mimi kama ulivyosema, pamoja na kwamba mimi ni mchungaji, lakini pia nimekuwa na nafasi ya kujifunza kile ninachoweza kujifunza. Nimewahi kujifunza huduma moja inaitwa Anamed Action Medical Anamed Action Hub. Na hizo nilipokuwa nikijifunza ndipo niligundua ya kwamba Mungu anayetupenda kama inavyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 inasema Mwenyezi Mungu akaotesha kutoka ardhini kila aina ya miti mizuri. Kwa kuwa aliumba wanadamu wazuri, akaotesha katika bustani yake miti mizuri izaayo matunda yafao kwa chakula. Katikati ya bustani hiyo, Biblia inasema kulikuwa na mti wa uhai na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa sitaki kuongelea mti wa uhai na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ninachopenda kuzungumzia ni ule mti mzuri kama ile ambayo inayotupa maua mazuri na hewa nzuri, lakini ni ile miti ambayo inayofaa kwa chakula. Si tu inafaa kwa chakula, kwa kuwa sisi Mungu alijua ametuumba tuna immune system, nervous system na hormone system. Alijua ya kwamba kwa kuwa asili yetu sisi tumetoka kwenye udongo, ni lazima pia vitu vya kutuponya na kutusaidia na vya kusapoti kinga zetu, za kusapoti homoni zetu na neva zetu system lazima zitoke ardhini. Na ndio maana katika kitabu cha Sulemani bin Sira sura ya 38 mstari wa 4 inasema ya kwamba Mungu ameyaotesha madawa ardhini na mwenye busara hawezi kuyadharau. Na kwa hilo mimi nimekuwa nikijifunza kama nilivyojifunza katika Anamed. Asilimia 95 za dawa zote zinazotengenezwa ambazo zinatumika kwenye mahospitali zote zinatokana na mimea mbalimbali na miti.
Lakini kufikia mwaka 2000 ilifikia kwamba 98% ya dawa zote zilizoko mahospitalini zinatengenezwa kwa miti. Kwa hiyo utakuja kugundua ya kwamba kuishi na mimea, kuishi na miti, Mungu alichagua si tu kwamba ituchujie hewa ya oxygen, lakini pia iweze kuimarisha immune system yetu, nervous system yetu pamoja na hormone system. Kwa hiyo matibabu ya mwanadamu yeyote kwa maradhi na magonjwa lazima yatatibiwa kwa miti, na hiyo nimehakikisha na hiyo nimethibitisha kama neno la Mungu linavyosema kwamba ili tuendelee kuwa watu wazuri lazima tutumie vitu vizuri ambavyo Mungu amevipanda yeye mwenyewe ardhini, akijua hata sisi tumetoka ardhini. Kwa hiyo chanzo cha kuumbwa kwetu, kwa kuwa tumetoka ardhini, ni lazima pia vitu vinavyotusaidia sisi katika maisha haya lazima vitoke ardhini. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba miti shamba ni neno la kivita la wafanyabiashara wa dunia walipoamua kuigeuza afya iwe biashara. Lakini kwa kawaida sisi Afrika tuna neema sana, kwa sababu hii dawa, miti mingi iko kwenye nchi za tropiki. Kwa hiyo kanda yetu hii kusini mwa Sahara ndipo palipo na madawa mengi sana ambayo hata watu wa viwanda huko nchi za nje, Ujerumani, Taiwani na sehemu mbalimbali, China na India, wengi wanachukua matirio hapa na kupeleka huko na kututengenezea vitu na kuviboresha, halafu wanatuletea. Halafu sisi kwa kuwa sisi tuna vitu vyote huku, wanaita miti shamba. Sasa neno miti shamba si neno la kuonyesha kwamba vitu vile havifai au havipendezi. Mungu amesema hivi, aliumba yeye mwenyewe miti mizuri izaayo matunda inayofaa kwa chakula. Chakula tunachokula si kile ambacho mwili unakula. Mwili unakula nutrients na calories, na hivyo vyote vinatokana na mimea, na ndiyo maana ni mwili peke yake ukila vitu vya green kama mchicha, ni mwili peke yake ambao ni mashine ya kuweza kugeuza hiyo green iwe damu. Hakuna mashine nyingine duniani inayoweza kutengeneza damu isipokuwa ni mwili wa binadamu, kwa sababu alijua kwamba mwanadamu hawezi kwenda sheli akapate damu. Lazima damu wakati anakula mimea mbalimbali ndipo atakapoendelea kuongeza damu, kuimarisha mifupa, kuimarisha viungo vyake, misuli na mifupa na ubongo, na kuimarisha viungo vyake kama moyo, maini na figo. Vyote hivi vitaimarishwa kwa kutumia mimea mizuri ambayo Mungu ameiweka yeye mwenyewe.
Tena wakati mwingine yawezekana hata hiyo miti hatuimwagilii, iko porini, lakini kitu kilichoko ndani ya ule mti ni siri kubwa sana ambayo imewekwa na Mungu.
Ya.
Mtazamaji, niko na mchungaji hapo, umemsikia amekwambia miti yetu ina vitu vingi ambavyo vimewekwa mule, lakini kikubwa ni kwamba dawa nyingi zilizoko mahospitalini 80% na kitu zinatokana na mimea, zinatokana na magamba, zinatokana na magome, zinatokana na miti.
Kutoka majani.
Yaani ni miti kwa ujumla. Mchungaji, kuna huu mti ambao unafanya maajabu. Sio nianze na nini kati ya mlonge na Artemisia, ambao ni miti katika miti ambao mimi nimekuwa nikiitumia sana na kuna mingine nimejifunza kupitia wewe. Ni miti ambayo inafanya maajabu makubwa sana. Hebu tuanzie kwenye Artemisia. Wewe Artemisia unaijuaje?
Mimi Artemisia ninavyoifahamu ni mmea ambao umetoka Vietnam. Chanzo kabisa cha mmea huo umekuwa kule Vietnam, lakini ni Artemisia peke yake ambayo inaaminika na inajulikana kutibu malaria, kuongeza damu, na kuweza kukinga maradhi na magonjwa, lakini ndiyo mmea pekee wenye nguvu ya kuongeza CD4 kwa waathirika Wa HIV.
wa HIV.
Lakini ni huo mti pia kwa kuhesabu unaweza kutengeneza aina ya dawa 24 zinazotibu magonjwa mbalimbali. Ijapokuwa tu wanapima kila dozi ya ugonjwa inatofautiana kwa gramu.
kipimo
Kwa hiyo unakuta kuna dawa zingine za Artemisia zinatengenezwa kwa gramu nyingi kidogo, lakini gramu zake zinaanzia 30 mpaka 50.
Kwa dozi.
Kwa dozi. Gramu 30 na gramu 50. Nafikiri hiyo ni ratio ya mwisho ambayo inaweza kutibu maradhi na magonjwa. Mti huu umeonyesha maajabu sana na una uwezo pia kusaidia kumbukumbu. Una uwezo pia kusaidia huwa maumivu ya mgongo. Unaweza pia kusaidia watu ambao mzunguko wa hedhi unakuwa hauko kwenye Hauko kwenye mpangilio.
Umevurugika.
Lakini umekuwa ukisaidia pia watu ambao macho yanawasha, kinywa hiyo kuwashwa kwa macho kwisha,
na uangavu wa macho unaongezeka,
na uangavu wa macho wale ambao wanaona hawaoni mbali unaongezeka, kwa sababu una chlorophyll yenye nguvu sana. Na unajua chlorophyll ni chakula pekee ambacho miti yote inayodumu muda mrefu hula chakula kinachoitwa chlorophyll.
Artemisia dozi ambayo dozi yake ni kwenye kidonge, hii ni dozi ya mtu mmoja.
Sawa.
Inasaidia nini? Kwa nini mtu anapokunywa Artemisia akamaliza dozi anachukua muda gani kupata tena malaria na ni kwa nini?
Kwanza tuna neema fulani kwenye Artemisia kwa sababu ni Artemisia pekee kwa dawa ambayo ukiinywa kwa dozi iliyo sahihi na ukiinywa kwa mpangilio ule ambao mtu umeelekezwa, unapona malaria ndani ya siku 3. Lakini unakupa kinga ya kutokuugua malaria kama unakaa sehemu nzuri ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka miaka mitatu.
Mpaka miaka mitatu.
Mpaka miaka mitatu hawezi kupata malaria.
Mtu hapati tena malaria. Lakini na upande wa UTI ni hivyo hivyo.
Na upande wa UTI ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ina uwezo sana wa kupambana na bakteria, ina uwezo sana wa kupambana na E. coli,
Cell zote za mwili kiujumla. Kwa sababu pia ukiingia kwa wataalam zaidi ambao wanaijua Artemisia vizuri, wanakuambia hata kama una dalili za kupata saratani, ukanywa dozi ya Artemisia ile inatibu kabisa. Lakini pia kwa kuongeza damu ndio kitu ambacho mimi katika wagonjwa ambao nimewahudumia sana, swala la damu inaongeza damu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunacho, tuna uwezo wa kukilima. Sema kinalimwa kwenye mikoa ya baridi. Nakumbuka wazungu walikuwa wanakuja kununua Artemisia Tanzania, Kilimanjaro, Bukoba, Ngara, Mbeya, Iringa, zinalimwa pale, wananunua, Wanaenda kutengeneza vidonge, wanakuja kutuuzia.
Arusha. Ndio maana.
Kwa hiyo tulikuwa tunalima sisi, hatutumii sisi, wananunua, wanaenda kutengeneza kidonge, wanaleta tunakula.
Na wanatuuzia kwa bei kubwa.
Shida ya Mtanzania ni nini hapo mchungaji?
Ni ufahamu tu, kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yani kweli.
Ni maarifa peke yake ndiyo inayobadilisha ulimwengu na kubadilisha maendeleo ya mwanadamu. Maendeleo ya mwanadamu hayatokani na fedha, lakini mtu mwenye maarifa ndio pekee anayeweza kugundua na kutatua shida zake kwa urahisi sana. Kwa hiyo Artemisia ni mti ambao au ni mmea ambao ndio maana ulipoingia hapa mbegu zake zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000 kwa kijiko cha chakula.
Mbegu ya Artemisia.
Mbegu ya Artemisia. Lakini ulikuwa unaona ya kwamba mti wa Artemisia mmoja, kwa sababu una uwezo wa kukua mpaka mita 4 kwenda juu na una uwezo wa kupanuka mita 1.5 kwa mzunguko huo peke yake, ukiuvuna na ukaanza kuutumia, una uwezo wa kutoa dozi 150 kwa mti mmoja.
Kwa mti mmoja. Sasa kwa nini inauzwa ghali sana?
Inauzwa ghali sana kwa sababu ni mti ambao una matokeo mengi na una uwezo wa kumsaidia mtu na unaaminika kwa sababu hautokani, sifa yake haitokani na wale wanaouza, unatokana na wale wanaoitumia.
Watumia.
Maana kama mtu ametumia akaona matokeo, kwa anamwelekeza na mwingine.
Anamwelekeza na mwingine na mwingine. Okay, mtazamaji, nadhani umesikia kuhusiana na mti wa Artemisia ambao unafanya maajabu makubwa kwenye mwili. Tuna message na matokeo mengi na ushuhuda nyingi kutoka Marekani, kutoka hapa Tanzania, kutoka kule Oman kwa watu ambao wametumia hii bidhaa ya Artemisia inayotengenezwa na mikono yetu huku Mwanza. Lakini pia wengi ambao wanasumbuka na malaria isiyoisha, malaria, UTI, mfupa. Yaani watu wengi wanaoumwa mifupa, Artemisia imewasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukitoka sasa kwenye Artemisia baba, tuje kwenye mti wa maajabu, mlonge. Mlonge wewe unauzungumziaje? Kwa sababu na mlonge pia majani yake, magome yake, mti wake, kila kitu kwenye ule mti ni dawa. Na ndio maana unaitwa mlonge, mti wa maajabu. Wewe unauzungumziaje?
Hatuwezi kumaliza kueleza sifa ya miti hii yote tunayotaka kuizungumzia, lakini mlonge mimi ninavyoufahamu lazima uwe mti wa maajabu kwa sababu nao ni mti pekee ambao kwa wenyeji wa asili wanatumia kama mboga, lakini mti huu una mapana yake na marefu yake. Kwanza ni mti pekee wenye majani ya vitamini A yenye nguvu sana. Kwa hiyo unapotumia vitamin A unajua ya kwamba inafanya kazi kusaidia macho na kusaidia kumbukumbu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mti huu wa mlonge ndio mti ambao iwe majani yake, yawe magamba yake, iwe mbegu yake, mpaka mbegu yake imesubutu kuchuja maji na kuwakusanya wadudu wote, vimelea vyote vilivyoko ndani ya maji vikusanyike kwenye mbegu yake, visiweze kutapakaa kwenye maji na maji yawe safi na salama. Lakini ni mti pekee ambao pia umejitahidi kwa hali ya juu sana kusaidia matatizo ya vibofu, kusaidia figo, kusaidia maini, kusaidia mishipa yote iliyoziba ili iweze kufunguka na vitu ambavyo vinavyotakiwa kupita kama maji, damu viweze kupita njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mlonge ni mti peke yake ambao umewainua wengi waliolala, wakiwemo watu ambao wamekosa nguvu, hawana hamu ya chakula, ni watu ambao siku nyingi wamekata tamaa na kuvunjika moyo kwamba sasa hata swala la kupona linaweza likawa gumu kwao. Kwa hiyo wamekuwa wakila huu mti unafanya kazi ambayo hata wao wenyewe wanashangaa. Ndio maana ukimkuta mtu aliyetumia mlonge kwa kipimo kinachotakiwa, anaweza akakueleza kwamba mimi nilikuwa nasumbuliwa na vitu vingi na vyote vimeisha.
Kwa kipimo kinachotakiwa,
Kwa hiyo huwezi ukautafsiri kwamba unatibu malaria peke yake au unatibu shida ya maumivu au unatibu watu ambao hawana hamu ya chakula, unatibu sijui labda maumivu mbalimbali yaliyoko migongo au shida fulani za kwenye vibofu ambazo zinakuwa vinasumbuliwa, au shida za tumbo ambazo zinakuwa zinasumbua wanadamu. Mara nyingi wanapokunywa vitu hivi, kwanza una njia ya kumfanya mtu akojoe sana na wale wadudu watoke kwa njia ya mkojo, na anaweza akatoka jasho, wadudu wale watoke kwa njia ya jasho.
Ya mkojo.
Na kwa njia hiyo basi mti huu nao sifa zake tukianza kuelezea ni zaidi ya siku 3.
Tutauelezea mlonge. Sababu pia kwenye mlonge kuna haya mafuta.
Sawa.
Haya mafuta yanatoka kwenye mbegu ya mlonge na yamechanganywa na mafuta ya chakula parachichi.
Sawa. Sawa.
Na yanafanya maajabu makubwa sana.
Sawa.
Kuna baba mmoja amefunga safari kutoka Karatu, akaja mpaka hapa Mwanza, akasema kwamba mimi nimeona nije mwenyewe kukushuhudia kilichonitokea.
Sawa. Ndio. Sawa.
Alikuwa ameshakata tamaa kabisa kwamba atakuja kupona tena.
Sawa.
Alikuwa na sukari lakini pia ameathirika.
Sawa.
Akasema ametumia mafuta tu, Amesimama, ni dereva, alikuwa hawezi tena hata kunyanyuka kutembea kama mita kadhaa, alikuwa hawezi.
Sawa. Sawa.
Alikuwa hawezi kuendesha tena gari, lakini amekunywa haya mafuta chupa 3.
Sawa.
Ukimwona baba hutoamini. Alinionyesha picha hivi, nikamwomba naomba basi nitumie hata picha zako kufanya ushuhuda.
Sawa. Sawa.
Akanambia Flora staki. Yaani mimi nimekuja tu kukushuhudia wewe kwa sababu nimetumia bidhaa yako.
Sawa. Kwa kitu kinachonitokea.
Kwa hiyo ni mlonge pamoja na mafuta ya parachichi. Kwa wale mnaotutizama, mafuta ya mlonge, ile mbegu ya mlonge, kama ulivyomsikia mchungaji alikwambia, inakusanya ina mkusanyo wa vitu vingi ambavyo viko ndani ya ule mti, inakusanya pamoja. Unapokwenda kuichuja unapata mafuta yake. Ni mafuta ambayo yanasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Tukija kwenye Miracle Chai yetu, hapa kuna Artemisia, lakini pia kuna mlonge ambao ni majani, mbegu na kadhalika. Kwa hiyo hii imebeba vitu vingi. Lakini kama una malaria ambayo inakurudia mara kwa mara, Artemisia. Lakini ukichukua hii Artemisia baba, kitu ambacho kingine nilichojifunza kwenye Artemisia, kuna yale mabomba ya kupuliza dawa.
Sawa.
Chukua Artemisia, kijiko kikubwa cha chakula, weka kwenye maji lita 5.
Sawa. Sawa.
Puliza mzunguko wa nyumba yako, kwenye miti, kwenye nini.
Sawa.
Malaria huioni miezi mitatu, I mean mbu.
Mbwe
Huoni mbu pale miezi 3 akigusa. Hiyo ni ajabu nyingine ambayo iko ndani ya Artemisia.
inawezekana
Kwa hiyo wewe ambao unanitizama, kama ndani mwako kuna mbu, chemsha hii, ule mvuke tu sambae kwenye nyumba, hutoona mbu. Amepita wapi, ameenda wapi, huwezi kumuona.
jamani.
Kwa hiyo ni maajabu yaliyoko kwenye miti shamba ambayo tunayo lakini hatuiheshimu. Nikupe mfano. Hii ni bidhaa ambayo tunatengeneza hapa Mwanza. Na Marekani tunaiuza kuliko tunavyouza hapa Tanzania.
Sawa.
Kumbuka Marekani kule ni wazungu, lakini wanatumia bidhaa kutoka kwetu. Akatokea kiongozi mmoja hapo Dodoma ambaye anaingia sana kwenye mitandao, amekuwa akifuatilia sana watu ambao wako Marekani. Kuna wakala wetu yuko Marekani anauza hii habo.
Sawa.
Akakuta pale ameiandikia vizuri, akaoda chupa 5, kopo 5 hizi.
Sawa.
Zikatumwa na DHL. Gharama ile ya kutuma tu ni kubwa kuliko angenunua hapa kwetu.
Sawa.
Kutuma tu bado hajanunua. Na mimi hapa tunauza 20,000.
Sawa.
Yule kule anauza hii kopo moja 100,000 ya Tanzania kutokana na usafirishaji na vitu kama hivyo.
Ya Tanzania. Na kwa kutumia dola.
Kwa hiyo akamuuzia kopo 5, kila kopo 100,000.
Moja.
Akaisafirisha kuileta Dodoma. Alipofika Dodoma anasoma imetengenezwa Tanzania Mwanza. Ndio ile watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa. Na nyingine kitu cha kuongeza kwenye hii ni wazungu ambao wanatengeneza, nafikiri wanatengeneza dawa hii ya kupaka kwenye ngozi ili mbu asimguse.
Ndio. Ndio wanatumia hii.
Wanatumia hii. Lakini sasa kwa kuwa sisi tunakuwa hatujui ni material gani wanayotumia, kumbe ni Artemisia.
Ni Artemisia.
Na mzungu yoyote anapojua kwamba hii dawa hii ilipoingia ilianza kuuzwa Kenya vidonge vyake, na wazungu tu ndio walikuwa wanaweza kuinunua, na ilikuwa bei ghali, na imeendelea mpaka ikashuka mpaka ikafika dozi yake shilingi 20,000, lakini ilianza kwa hela za Kenya ilikuwa inauzwa shilingi 17,000 ya Kenya dozi moja.
Sababu ilikuwa bei ghali. Ya Kenya.
Lakini ikaja hapa kwa mara ya kwanza ilipokuwa inaingia hapa ilikuwa inauzwa shilingi 80,000 hapa miti mirefu, na ni mpaka huu unaifahamu, mpaka unaifahamu.
Mpaka wewe unaijua. Mimi nina ushuhuda mkubwa, nina zaidi ya miaka 4 sijapata ugonjwa unaitwa malaria kabisa.
Hata mimi hata mimi.
Sijapata, nilikuwa nasumbuliwa sana na UTI, lakini hii imenisaidia UTI, nilipata ajali, nilikuwa naumwa mgongo. Kwa hiyo nimetumia sana Artemisia, lakini Miracle Chai ndio maji yangu ya kunywa.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia tunafanya kazi nyingi, lakini miili yetu ndio ya muhimu kuliko zile kazi tunazofanya. Niko na mchungaji, umemsikia mengi aliyokuambia yanayotokana na mitishamba. Ni mpana kwenye hili swala la, lakini mchungaji, kuna wengi wanateseka na kitu kinaitwa bawasili. Na bawasili inasababishwa na vitu vingi. Kutokupata haja kubwa vizuri, kutokunywa maji vizuri, sijui nini kingine kinasababisha bawasili.
Na kutumia vyoo ambavyo sio vizuri, bakteria, na kutumia vyoo ambavyo vina mchanganyiko wa watu wengi na usafi unakuwa hafifu sana.
Bacteria.
Lakini pia kuvaa nguo muda mrefu na zinakuwa zimewekwa sehemu za ovyo ovyo ambazo zinaweza
Unyevunyevu. Nguo za ndani.
zikachukua nguo za ndani. Kwa hiyo unaweza ukaikuta mle. Kwa hiyo unakuta kwamba shida hiyo inakuwepo, mtu unaweza kwa sababu hata typhoid Sio lazima tu uile. Saa ingine inaweza ikakaa kwenye vyombo, ukawa una vyombo vile ambavyo havioshwi kwa usafi unaofaa, na unakuta kwamba wadudu wako mpaka kwenye vyombo. Kwa hiyo unapoweka chakula kwenye chombo, unakuta wadudu wa typhoid unawachukulia pale pale kwenye vyombo vyako, na halafu unaanza, halafu baadaye wanakusumbua. Kwa hiyo tuseme kwamba dawa hizi mlonge pamoja na hii na zingine ambazo hatuna kipindi cha kutosha kuweza kuziongelea, lakini miti hii inazidi kuvumbuliwa, inatibu madonda mengi sana, inazidi kutibu magonjwa mengi sana hapa duniani na hata katika ulimwengu huu wa sasa.
Cha kuziongelea zote.
Kwa hiyo ni miti ambayo imepenya kona nyingi, kwa watu wenye ufahamu wanatumia vizuri.
Okay, mchungaji anakwambia kwenye hii dawa ambayo ni ya bawasili ni siri yake.
Ya.
Kile alichokifanya hapa ndani ni siri yake. Lakini hii ni dozi. Kuna hii ambayo ni gramu 300, lakini kuna gramu 20. Hizi ni dawa ambazo unazitumia kwa wakati mmoja wewe mwenye shida ya bawasili.
Ya.
Na ukitumia hii ndani ya siku ngapi baba anakuwa amepona?
Ni kuanzia siku 3 naanza kuona mabadiliko, lakini unatumia ndani ya siku 7. Ukishamaliza unakaa wiki moja bila kutumia, halafu nakuja unatumia kwa mara ya mwisho siku 7, hutaiona tena, na inakuwa imetengeneza pia na kinga nzuri katika mwili. Kwa hiyo ndani ya siku 3 unaona mabadiliko, lakini ni ndani ya siku 7 ndio unatakiwa kuitumia.
Unakuwa umepona.
Unakuwa umeshapona kabisa.
Na dawa hii kuna jinsi ya kuitumia. Hii gramu 300 unakunywa. Baba nisaidie. Maanake natamani wajue hawa watu jinsi ya kutumia hizi dawa mbili. Kuna ambayo anaweka imekwenda pale sehemu za haja kubwa, kwa sababu wengine wanatoa mpaka damu. Ndio.
Unachukua maji kama we ni mtu mzima kuanzia miaka 18 na kuendelea, unachukua kijiko kikubwa na maji lita 1 au glasi 3 zile kubwa za wastani ambazo zinaweza ukiziweka 3 zinatoa lita.
Inakuwa lita 1.
Unachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji unayaipua yachemke usawa wa chai, halafu baadaye unachukua hicho kijiko nilichokizungumza unaweka, unafunika, inakaa kama dakika 10, halafu nakunywa mara 3 hiyo lita 1 asubuhi, mchana na jioni. Ndani ya siku 3 tayari unakuwa umeshaona mabadiliko, lakini kwa kusafisha vyo wadudu wote watoke mwilini, kwa sababu wadudu kuingia ni rahisi, lakini kutoka wanatoka polepole, maana wanakuwa wamepenya sehemu mbalimbali. Ndio maana unatakiwa kuinywa kwa siku 7. Kwa hiyo unakunywa lita kila siku unakunywa lita 1 yenye dawa hizi, utaona mabadiliko na shida hiyo itakuwa imesha kutoka na hautahangaika kwenda kama umepimwa na kuhakikisha una shida kama hiyo. Ni bora utumie hii, na ukitumia hii inatoka kwenye mti mmoja unaitwa Euphorbia.
Euphorbia.
Kwa kienyeji wanaita mziwaziwa.
Hey, mimi mwenyewe siujui.
Euphorbia. Wataalamu wanaujua katika ulimwengu huu Euphorbia au mziwaziwa kwa huku. Mti huu unapatikana Kongo, hapa Tanzania tunao kwa wingi sana, na unapatikana hasa katika nchi hizi za tropiki. Sasa tofauti ni kwamba unaweza ukawa unaufahamu mti, lakini ni jinsi ya kutengeneza dozi. Hapo ndipo unatakiwa upate maarifa.
Ya kwanza ukaushe vipi? Kwa sababu ukaushi kwenye jua, lakini uandae vipi na uichanganye na ambayo huo huo Phobian unaichanganya au unatumia mti mwingine?
Huu wa nani ni mwingine, huu wa kukalia ni mwingine, ambao unachukua maji vuguvugu ambayo yanachoma choma kidogo, unaweka, halafu yale maji uliyoyaweka kama nusu lita utayatumia kwa siku 3.
Hayatakauka kwa sababu sana ya pasha na pasha na pasha.
Sasa hayapashi ili kusudi yawe yani atokote, na maji kwa kuyachemsha tu hayaishi.
Yachemke.
Kwa hiyo anakuwa kinywa hii, baadaye hii anakalia, unakuta kwamba
Anaweza kukalia kwenye beseni tu au kwenye sinia.
kwenye beseni, anakalia kwenye beseni, na wengine wanachemsha maji anaweka kwenye kitambaa, halafu kile kitambaa ndio anakalia, anakikalia.
Anakikalia.
Tayari anaona matokeo yaliyo mazuri. Kwa muda wa siku 3 anaona hali imeanza kuwa nzuri na shida hiyo inamtoka, na yeye atakuwa lazima awe shuhuda.
Kwa sababu kawaida ni kwamba dawa yoyote ambayo ni yenye matokeo mazuri haishuhudiwi na wale wanaoitoa, inashuhudiwa na wale wanaoitumia.
Walioitumia ambao ni wao wanaleta shuhuda kwetu sisi.
Ndio maana yake, na ndio maana hata sisi wachungaji tunapenda sana Mkristo yule ambaye hajishuhudii tu yeye mwenyewe, lakini anashuhudiwa na watu wengine jinsi anavyoishi na jamii kwa matokeo yake mazuri ya Ukristo. Maana Ukristo sio maneno. Ukristo ni maneno ambayo yanabadilishwa katika vitendo. Kwa hiyo hata dawa za ukweli, mtu anayekunywa ndiye anayeelezea kwa uhalisi, maana kile kitu kila mtu anahitaji eti atoke kwenye shida yake. Sio mtu nakunywa unarudia tena unakunywa unaendelea kunywa na shida iko pale pale. Lakini hizi ukinywa, matokeo yake mara moja, wewe uliyekunywa ndio mwenye kushuhudia.
Asante sana baba mchungaji, Mungu akubariki.
Asante.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe, na mimi ninakufahamu wewe ni mwalimu wangu, kuna vingi najifunza pia kwako.
Asante. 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 Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo leo nimefurahi tumekaa pamoja na wale wanaotutizama, kuna walivyovifaidi kutoka kwako.
Ni kweli. Hakika.
Mtazamaji, nilikuwa na baba yangu, mimi namuita baba yangu kwa sababu amekuwa akinifundisha na kunielekeza mengi kupitia hizi bidhaa ambazo zinazalishwa na mikono yetu.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo kuna vingi ambavyo kupitia yeye, ukweli naomba niseme tumetoboa. Shuhuda nyingi zinazokuja, pia vitu vingi tumejifunza kwake.
Ya.
Mimi nimejifunza kutoka South Korea, nimejifunza pale Uganda, nimejifunza vingi hapa Tanzania. Ninasoma sana vitabu.
Mm.
Napenda niwaonyeshe muone kwamba mimi sio kwamba ninajifunza kupitia tu shule. Vitabu kama hivi vinakuelekeza matunda, mimea, chakula ambacho kinakuwa ni tiba kwenye mwili wako.
Mm.
Hiki kitabu ni kitabu ambacho nimekipata na kinauzwa bei kweli, lakini nina vitabu tofauti tofauti zaidi ya 18.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitabu pia vinasaidia mimi kuendelea kupanuka. Sabuni ambazo tunatengeneza za kutibu ngozi, tunatumia hizi hizi ambazo tumeziongelea.
Mm. Mm. Mm.
Artemisia inatibu sana ngozi.
Ya.
Artemisia inaondoa sana wrinkles.
Mm.
Artemisia inakuza kucha. Artemisia inasafisha macho.
Mm.
Artemisia inatibu midomo iliyopasuka. Kwa hiyo vingi tunavyovifanya vinatokana na miti yetu ya nyumbani, lakini pia ingia kwenye simu yako ya mkononi, usiwe tu kuangalia vitu ambavyo havina manufaa kwako.
Mm.
Ingia uangalie vile vyenye manufaa kwako.
Ya.
Nenda Google, andika Artemisia inasaidia nini. Nenda Google, andika juice ya karoti inasaidia nini.
Mm.
Nenda Google, andika cabbage inasaidia nini. Kuna vitu vingi utajifunza kabla hujatufikia au baada ya kutufikia.
Mm. Ya.
Wale ambao sasa mna maswali yenu ya kumuuliza baba mchungaji, mnaweza nenda kwenye comment hapo, andika swali lako vizuri na tutalijibu ikiwezekana kwa kuandika, lakini pia ikiwezekana kwa kukaa naye tena atawajibu maswali yenu yote ambayo mtakuwa mmemuuliza.
Mm. Mm. Ya.
Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nimekuletea haya mengi mengine. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, andika Flora_nitetee namba 2, utakwenda kuona vingi ambavyo tunavifanya.
Ya.
Shukran, tuendelee kuwasiliana hapa hapa Nitetee TV.
Amen.